Salome Wycliffe Makamba atafuatiwa na Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo. Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama ajiandae. Waheshimiwa wabunge, tunaongeza nusu saa.
Mheshimiwa Spika, asante kunipa nafasi nichangie miswada hii mitatu ambayo imeletwa mbele ya bunge letu leo ili tuweze kutoa maoni yetu. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kwa kuungana na waheshimiwa wabunge wenzangu kuipongeza serikali kwa kuleta muswada unaohusiana na tume ya mipango. Mheshimiwa Spika, mimi na mambo mawili nataka kushauri kuhusiana na tume ya mipango. Pamoja na uzuri wake na muswada wake kuwa mzuri, nina mambo mawili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na kifungu cha 5 cha muswada ambacho kinasema Mheshimiwa Rais ndio atakuwa mwenyekiti wa tume ya mipango. Mheshimiwa Spika, ukisoma kifungu cha 5 ambacho kinamruhusu Mheshimiwa Rais kuwa mwenyekiti, ukaenda kusoma kifungu cha 7 cha muswada, pamoja na maneno mengine wanasema tume hii ya mipango ndio itakuwa chombo cha juu cha ushauri kinachowajibika kwenye baraza la mawaziri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa ufahamu wangu mdogo, Mheshimiwa Rais anaelekeza, hawezi kushauri. Akisema ni maelekezo, ni lazima yafanyike. Ukisema kwamba tume ya mipango ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ndiyo mwenyekiti, wakatengeneza mipango, ndio inaenda kushauri kwenye baraza la mawaziri, maana yake kile kilichoshauriwa lazima kifanyike. Kwa mantiki hiyo ni kwamba kama tume ya mipango kuna makosa au kuna mambo madogo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho, baraza la mawaziri litakosa mandate ya kuyarekebisha. Kwa minajili hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri kuiweka kwenye ofisi ya Mheshimiwa Rais ni jambo jema, lakini tungetengeneza mamlaka kamili ambayo inakuwa na kurugenzi zake, ambao kazi yao ni kutengeneza hiyo mipango, watakuwa na wataalamu na watamshauri Mheshimiwa Rais. Na hao watakuwa kama technical, itakuwa kama ni timu ya wataalamu ambao pia itakwenda kufanya mawasilisho kwenye baraza la mawaziri na kuishauri baraza la mawaziri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naungana kabisa na hoja ya tume ya mipango, lakini kumweka Mheshimiwa Waziri kama mwenyekiti mimi naona kidogo inaleta ukakasi. Mheshimiwa Rais, samahani. La pili, Mheshimiwa Spika, ni kuhusiana na namna hii tume ya mipango ilivyotengenezwa. Mimi nashauri ili mipango iweze kupangwa vizuri kama walivyosema wabunge wenzangu, ni lazima sekta zote na wadau wote waweze kushirikishwa. Bado sijaona ushiriki wa sekta binafsi kwenye tume hii ya mipango, na wote tunakubaliana kwamba mipango mingi inayotekelezwa mingi inahusisha sekta binafsi. Kwa hiyo hilo ningetamani sana liweze kuzingatiwa katika muswada huu. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye sheria ya usalama wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, sheria ya usalama wa taifa imefanywa marekebisho, lakini niseme tu mambo mengi ambayo yameletwa kwenye sheria hii yanafanyika tayari huko mtaani. Wameweka kwa mfano, wameweka kifungu kinachoruhusu usalama wa taifa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Taarifa inatoka Mheshimiwa Gwajima. Mheshimiwa, kwa sababu mko Gwajima wawili inabidi nitaje jina lote. Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima.
Naam. Mheshimiwa Spika, napenda kumpa tu taarifa mchangiaji pamoja na mchango mzuri anaousema kwamba sio vizuri tume ya mipango kuwa chini ya wenyekiti wa rais. Nataka nimjulishe kwamba mipango yoyote inahitaji political will. Na kwenye nchi zetu mahala ambapo rais wa nchi pia ni mwenyekiti wa chama, ni muhimu mwenyekiti wa chama na rais wa nchi awe chairman wa hiyo tume ya mipango ili apush serikali na political will pia.
Mheshimiwa Salome Makamba, unapokea taarifa hiyo?
Kwanza Mheshimiwa, kikanuni ulituelekeza ukishaenda kwenye hoja nyingine mtu hawezi kukupa taarifa kwenye hoja uliyoimaliza, lakini taarifa hiyo siipokei kwa mantiki ile ile niliyosema, rais hashauri, anaelekeza. Kwa hiyo hiyo issue ya political will vivyo hivyo akichukulia kwa upande hasi, kwa upande chanya atasukuma, lakini akiwa kwa upande hasi atazuia. Kwa hiyo niseme tume ya mipango imshauri na iweze kuwajibishwa. Mheshimiwa Spika, niende kwenye sheria ya usalama wa taifa. Nimesema hapa mambo mengi ambayo yameshauriwa kwenye mswada huu tayari yanafanyika. Kwa mfano, kuna kifungu cha 7 nafikiri kinasema waweze kumiliki silaha. Tayari wanamiliki silaha.
Kifungu cha 5 wanasema kuwalinda watu. Sasa hapo Mheshimiwa Spika, ndo nataka niweke mkazo kidogo. Moja kati ya orodha ya watu ambao wanatakiwa kulindwa ni wagombea wa urais wa vyama vyote. Ukisoma kama ilivyo kwenye sheria unaona nia njema kabisa ya serikali. Ukija kwenye utekelezaji, Mheshimiwa Spika, huwezi kutofautisha taasisi hii na serikali iliyoko madarakani. Mfungamano wake ni mkubwa sana. Ni kweli kila mgombea urais ili aweze kushika dola lazima akubalike na vyombo vyote, vyombo vya dola, ili waweze kumpa dhamana ya kuongoza nchi. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nitoe rai. Najua tabia hufa polepole. Bado tuna changamoto kubwa sana ya vyombo vyetu vya usalama kutofautisha kati ya
Kuhusu taarifa Mheshimiwa. Kuhusu taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Salome Makamba kwamba mgombea rais yoyote ni potential president. Ana uwezo wa kuongoza nchi kesho. Na sisi tunamchukulia sawa, wagombea wote hawa wana haki sawa. Kwa hiyo ukimwacha pasipokuwa na ulinzi akadhuliwa, kuna uwezekano wa kumuua rais wa kesho. Lazima tumlinde leo.
Mheshimiwa Salome Makamba, unaipokea taarifa hiyo?
ulichokisema ndio nilichokisema. Kwa hiyo tuliza ball, tuendelee hapo. Wewe ulichokisema ndio nilichokisema mimi. Na hoja yangu ni kwamba watu wa vyombo hasa usalama wa taifa ni lazima wafahamu kwamba wao wanatakiwa kuwa impartial inapofikia kwenye swala la uchaguzi. Kazi yao ni kumlinda mgombea urais kwa maslahi ya usalama wa taifa na sio usalama wa chama. Na hiyo ndio hoja yangu. Mheshimiwa Spika, kuna kifungu ambacho kinasema usalama wa taifa hawatashtakiwa.
Hebu Mheshimiwa Salome, ngoja nielewe jambo moja kutoka upande wa serikali. Uchaguzi wa 2020 wagombea urais wote walipewa walinzi. Wale walinzi wale waliokuwa nao wanatokea wapi? Sasa ndio sema kwenye kisemeo, maana ukinijibu hivyo kitakuwa hakiingii kwenye taarifa rasmi za Bunge. Wale walinzi waliokuwa wamepewa 2020 na miaka mingine huko nyuma wanatokea wapi?
Mheshimiwa Spika, walinzi wote walikuwa wanatokea idara yetu ya usalama wa taifa.
Kwa hivyo ni sahihi kwamba sheria hii hakuna jambo jipya inayoleta. Hicho ndicho kilichopo mpaka sasa hivi. Nitakuwa sahihi nikisema hivyo?
Mheshimiwa Spika, nachelea sasa, sijui tujibu wakati tunajumuisha nani.
Awe nijibu mimi, nataka kuelewa ili nimalizane na hoja ya Mheshimiwa Salome.
Mheshimiwa Spika, sheria hii imeleta mambo yote ambayo yanatakiwa kufanyika kwa muktadha wa sasa. Kwa hiyo hata unavyoona kwa mfano kwenye ile orodha ya wale viongozi tunawapa ulinzi, pia tumeongeza watu, lakini pia tumetengeneza vizuri iweze kufit protocols. Kwa hiyo ni kwamba
Nataka kuelewa tu hii ya urais.
ya urais ulikuwa ni utaratibu
Wanalindwa na watu wanaotoka idara ya usalama.
idara ya usalama wa taifa.
Asante sana. Mheshimiwa Salome Makamba, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, asante. Jambo lingine kwenye sheria hii, jambo ambalo limeanzishwa ni kwamba hawa usalama wa taifa hawatashtakiwa kwenye makosa ya kijinai ambayo watayafanya wakiwa wanatekeleza majukumu yao kwa nia njema. Sasa Mheshimiwa Spika, nia njema sijui tunaipimaje? Sijui tunaipimaje? Wakati huo huo wamepewa ruhusa ya kumiliki silaha. Wakati huo huo sheria hii inasema hawa watu hawatakiwi kufichuliwa. Yaani wakiwa mahali watu humu kwenye vifungu vya sheria hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni ngumu kuipima nia njema. Nashauri serikali tuliangalie vizuri jambo hili ili tuweze angalau tulinde maslahi ya vijana wetu ambao wanafanya kazi kwenye idara hii, kazi ngumu na ya hatari, lakini pia tulinde maslahi ya Watanzania ambao kuna wakati wanashindwa kukwepana na mazingira haya. Tulinde maslahi yao. Lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakwenda kwenye sheria ya usimamizi na tozo za ushuru wa bidhaa. Mheshimiwa Waziri amesema wamebadilisha kifungu cha 100 kwenye sheria hii, kwenye sheria ya urekebu. Wamebadilisha kifungu cha 100 kwa kuelekeza pesa zote zinazopatikana kutokana na serikali kushinda kesi za kikodi zipelekwe kwenye hazina. Mheshimiwa Spika, Hizi pesa sheria kwa tangia 2006 ikabadilishwa ikafanywa marekebisho 2008, na pesa hizi zilikuwa zinatakiwa ziende kwenye mfuko. Nataka kuhoji Mheshimiwa Waziri, hizi pesa zilikuwa zinaenda wapi? Ni shilingi ngapi? Tutazipataje? Mheshimiwa Spika, mimi naomba nishauri tufanye special audit kwenye eneo hili, kwa sababu serikali imeshinda kesi nyingi tu za kikodi na pesa zile zimerudishwa. Tumeona hapa kuna mambo kibao ya kina plea bargain, billions of money zilikuwa zinarudishwa serikalini. Zimekwenda wapi? Zitakuwa ziende kwenye mfuko since 2006, 2008, sasa hivi wanasema ziende hazina. Je, na zile ambazo zilifanyika huko nyuma kabla ya kuletwa sheria hii na zenyewe zitapelekwa hazina? Au Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana.
Asante sana.